Kulingana na County Commissioner wa Nakuru Erastus Mbui, wanafunzi hao walikamatwa mara tu baada ya kuingia katika shule hiyo na hawakupata fursa ya kutekeleza uhalifu wowote. Ripoti za idara ya upelelezi DCI zimebaini kuwa iliwalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya wavulana hao ambao nusra washinde nguvu maafisa wa polisi. Kwingineko, mratibu wa kanda ya Pwani John Elungata ametoa wito kwa wasimamizi wa mtihani kuwa makini kuhakikisha kuwa wanakabiliana na visa vya udanganyifu. Akizungumza katika shughuli ya usambazaji mitihani katika eneo la Voi, amesisitiza haja ya mitihani hiyo kulindwa.
Chukulia haya mambo hivi hivi, basi mtihani wetu utaharibika, alafu utasikia kwamba ile shule ulikuwa unasimamia ndio imepata kuiba mtihani, ndio matokeo yamefutwa na mambo kama hayo. But like I said, so far so good. Tushikilie pale pale, tuhakikishe kwamba Voi haina incident.
Elungata alikuwa ameandamana na County Commissioner wa Taita Taveta Roda Onyancha, ambapo alisikitishwa pakubwa na visa vya udanganyifu au majaribio ya udanganyifu katika sehemu mbalimbali za taifa, akionya kuwa hali hiyo itaathiri matokeo ya mtihani.
Najua tunasikia aibu sana ukisikia ati Migori sijui kulikuwa na nini, sijui wapi kulikuwa na nini, ati watu wanakamatwa, ati walifungua mtihani mapema. It's a shame. So ndio maana tumekuja kuwatia moyo ili tuweze kusonga mbele na kazi hii.
Takriban wanafunzi 699,745 wanaendelea na mtihani wa KCSE kwa wiki ya pili sasa. Mtihani huo unasimamiwa na walimu takriban 227,000. Mtihani wa KCSE ulianza mnamo tarehe 26 mwezi Machi na unatarajiwa kutamatika Ijumaa tarehe 21 mwezi huu. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Busara Naaman.